Mnasema kura inanunuliwa pesa ngapi? Tungalishinda. Tungalishinda. Na hii si wash wash. Hii si wash wash. Eh? Sisi instead of giving handouts, we want kupeana miradi ya maendeleo ya kugeuza maisha yenu. You get my point? Kama mnasema, na sitaki kutaja mtu because I don't have evidence of anyone bribing, but I'm just hearing from the social media, from the people that watu walikuwa wanauza kura sijui 200, sijui 500, sijui mia ngapi. Hiyo ni yao, mimi I'm not a witness, but I just want to tell you, kama tungetaka kununua kura kulingana na wananchi vile wanasema ati kura ilikuwa inanunuliwa, tungetaka kununua kura, we had the money of doing all that. You get my point? Tungetaka kuwa na kura everywhere, we had the money. And this is not wash wash. Hii ni pesa ya operations tu hapa kwa ofisi. Na hatupigi mtu yoyote hapa, hatupigi chama yoyote, hatupigi any candidate, hatupigi any, no. Yeah? We are just talking. Yeah? We are just talking. We are just talking. Hatupigi mtu yoyote hapa. But we are just talking to Kenyans. Now I'm not bitter because our party is old. Hata kama tungepata kura moja ama mbili, we appreciate the voters of Muminji, even those 20 votes. Kwetu ni mingi sana. Even the 26 votes ni mingi sana. Even the 200 votes from CAP ni mingi sana. But tungetaka kushinda, hivi ndio tungefanya. Yeah? Hivi ndio tungefanya. Na hapa hakuna wash wash, eh? Serial number ziko hapo. Hapa hakuna wash wash. For example, this is an example, eh? This is 1 million, eh? This is 2 million, eh? This is 3 million. This is 4 million, eh? And this is 5 million. Sawa? Nawapatia mfano kama tungetaka kura, tungesema tunanunua kura. That is 5 million, eh? So hizi bado ni, wangesema bado ni handouts, but because this is 100,000. Pesa kwanza ikae hapo. 100,000 hiyo. CBK 200,000, 300,000, 400,000, 500, 6, 7, 8, 9, 10, hiyo ni 1 million ingine. 200, 4, this is 200,000, eh? So 6, 8, another 1 million, eh? Takupata tu some experiments, si show off, some experiment na si show off. And then another 200 is another 400,000. Wacha ikae hapo. Then na nitawaambia mahali hii pesa inatoka. Wajua watu wengi wanasema, "Oh, Sonko ni dawa, Sonko ni mwizi." Mimi si mwizi. Mungu amenipa mikono, akili, masikio ya kutafuta pesa. Yeah, we do business with so many international companies. I was once a governor. I interacted with so many presidents in the world. Yeah, we do so many business, international companies, fly Dubai, and so many things. Tunauza mashamba bado, vitu kama hiyo. But there's a narrative here I'm trying to elaborate kuonesha Wakenya kama tungetaka kushinda hizo viti. Haya, hizi ni dola na sisi zile za wash wash. Kuna mpaka receipt zake, how they were withdrawn, how they were paid, how they were acquired. Eh? So that's 100,000. This 200,000. This $300,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this $370,000. Haya. What am I trying to explain here? Kwanza tuangalie ni pesa ngapi na ingenunua kura ngapi. $370,000 times 130. Let's go to the lowest, times 180. No, so times 128. Hebu andika hiyo figure, Francis. This is 47 million. 47 million, eh? Haya. In dollars, eh? 47 million, eh? Plus 5 million. 1, 2, 3, 4, 5. Plus 5 million, eh? Ingekuwa 52 million. 52 million 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 52 million, 53 million, 53 million, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So ingekuwa 50 plus 2 million, so 54 million. Sasa hii 54 million, eh? Kama hii sasa ni kuwa kura inanunuliwa na mia, mnasema tano, watu walikuwa wanapewa 500. Haya, divide by 500. Hizi watu wamepata kura 108,000. Kama tungetumia hii pesa kununua kura from those areas, Muminji, Evurore, Kabras, tungekuwa na kura zaidi ya 100,000. But our agenda as NEDP, it is not to give handouts. We never spent a coin on the last day of election, of the by-election. Get my point? Na tuoneshe that Kenya is bigger than politics. Hawa wananchi walitupatia kura 26, we love you so much. Tuna the projects we promised, we pledged when we were campaigning, we are going to fulfill. We are going to deliver. Evurore hatukukuwa huko, sikukanyaga huko, nilikanyaga tu Muminji jioni ya Sunday, just kwenda kujua hiyo area vile inakaa. We just campaign for some few hours. However, Isiolo South is different. That is why our candidate was bought. Wangeacha candidate wetu tufike mwisho, hiyo ingekuwa firstborn yetu. Tungepambana na hao rafiki zangu kina mnamuita Kayole, Governor Guyo, who is my good friend. Yeah. Vita yetu inakuwa ni friendly match. Ile ingine tu ni kutumika tu, walitumika vibaya na it was not his fault. Get my point? Kwa hivyo msivunjike moyo wale aspirants wetu. We betrayed you because we didn't want to buy votes. We wanted to test our potential on the ground. And tutasukumana na hii siasa vile iko mpaka siku ile Wakenya watakuja kupigia kura maendeleo then handout. Na sisemi watu wale wametushinda ati hawafanyi maendeleo. No, maendeleo wanafanya. We've been seeing Rais Kasongo all over na manyota, manini manini. Eh? We've been seeing hata hao kina Riggy G na makampeni zao huko na kina Kalonzo na kina Matiang'i wakiendelea endelea, but our case is different. Nimesema sisi si one term wala two term, sisi si project ya mtu. Yeah? Na siko hapa kupiga mtu, but I'm here to tell you guys the truth that there's a very big difference between politics of development and politics of handouts. Tungetaka kushinda hizo viti tungelishinda because I used to be an expert of handouts. Na mimi naenda mpaka ground mashinani kupeana kupeana, niko na watu wangu experience kama kina Francis PA, kina George na wengine. Kina Babu, kina Shitanda, all very experienced people. Kwenda ground wanaenda enda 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 enda. Unaelewa?